Mmeshajua ya kwanza jamani, tunamfanyia Mungu ibada kwa sababu ya uzuri. Zaburi 96 mstari wa 9. Kwa sababu ya uzuri wake acha tumwabudu yeye. Lakini namba 3, kwa jinsi alivyo for the tenzi za rohoni akasema roho yangu na ikuimbie. Si hafanani na kitu kingine. Leo nikupe jambo la nne, kwa nini tumfanyie greatness? Kwa sababu ya ukuu wake, na yuko juu sana kuliko vitu. Baada ya kufanya dhabihu ya vitu vyetu, tutamhimidi Bwana milele na milele. Asante kwa amina mbili tatu zinazoitika. Nasema baada ya Bwana kufanya, tutamhimidi Bwana milele yote, ya kwamba haya imefanya wewe. Halo, watu wa Mungu, semeni amina. Mstari unaofuata anasemaje? Ee Bwana, ukuu ni nini? Tunamfanyia ibada Mungu kwa sababu ukuu ni wa nani? Ningesikia zaidi ya hapo ningefurahi. Kwa sababu ya nini? Ukuu ni wa nani? Ukuu sio wa mchungaji Lutengano, ukuu sio wa mchungaji Matondo, sio wa mwimba sifa. Tukishafanya vyote, tukafanya ibada, sifa na utukufu vinarudi kwake, maana ukuu ni wake. Ee Bwana, ukuu ni wako na uweza na utukufu na kushinda na enzi, maana vitu vyote vilivyo mbinguni, oh my God, vilivyo mbinguni na duniani ni vyako, ufalme ni wako e Bwana, nawe umetukuzwa mkuu kuliko vitu vyote. Hivyo ni amina, ni amna? Ndio mnaitikaga hivyo. Ni amina, ni amna? Chochote tunachokwenda kufanya kesho, dhabihu ya vitu vyetu, asitokee mtu akasema ni vya kwake. Someni mstari. Tunafanya hivi vyote kwake kwa sababu ni vyake. Ningekuwa Tabora mmoja angesema amina. Kuna wakati mmoja atakwambia hilo gari ni lako, huna namna. Na nitawapitisha kwenye mstari ambao ndio tunatumia hili kongamano. Anasema hivi, kama ningesema hivi, unafahamu, anaenda, unajua kuna wakati Mungu anajisifiaga, yaani akiona tumeshindwa kumsifu anajisifia. Anasema angalia hayawani ni wangu, mabeberu haya, nyota hizi, mpaka pua yako. Hujanielewa bado? Na fanya, jifanye kama huyu, kuna kwa mkuu wa mkoa anasema jifanye kama unajikuna useme sio ya kwake, alafu nimwambie aichukue. Akibonyeza hapa, wewe hutaitwa hilo jina lako, linabadilika ghafla, unaitwa marehemu. Kwa nini tumfanyie Mungu ibada? Kwa sababu ya ukuu wake, kwa sababu ana ukuu mkubwa sana. Uhai ulionao ni wa kwake yeye, maisha ulionayo ni yake yeye, elimu ulionayo ni yake yeye, huduma ulionayo ni yake yeye, utajiri ulionao ni wake yeye. Jamani, ukuu ni wa Bwana, anastahili kutukuzwa. Uje na gari, uje na miguu, bado Bwana ukuu ni wake. Asante mama mchungaji, yaani wewe unanielewaga kweli. Ukuu ni wa nani? Unajua kuna wakati tunaweza tukatishiana hapa, mimi nimekuja na gari, wewe umekuja na miguu. Wakati unakuja hapa ukuja na gari, umekuja na miguu. Tuko pamoja? Alafu usitupe shida ukashindwa kumwabudu Mungu kwa kuwa umekuja kwa miguu na mwingine amekuja na pikipiki. No, ni viwango vya ibada tu. Viwango vya ibada tu. Unaweza ukaja na gari hauna viwango vya ibada. Unaweza ukaja huna gari, viwango vya ibada viko juu. Bwana na akutokee katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Unaowatawala umetukuzwa. Unaofuata hawa bado hawajanielewa. Narudia tena, ili uende kuitoa dhabihu yako, kinachotangulia ni upendo. Mimi huyu baba anajua, wakati namuoa mke wangu nilitukanwa matusi yote na unene nilionao, nimepimwa mara 15 kwa sababu walijua mimi nina ukimwi. Wewe kupimwa hivi? Mama amegoma, akasema kuna mchezo unafanyika, wanataka mwanangu afe na ukimwi. Kwa nimepimwa na madaktari wa kwangu mwenyewe, madaktari wa mchungaji, madaktari wa mama mkwe na madaktari wa wazee wa kanisa 15. Wakichukua wiki huku, wanasema huku hatujaupata, tujaribu huku, utakuwa umehamia huku. Lakini mwamba bado nipo. Naulizwa, si muache? Naambia ukimwacha hujampenda. Ukiona mtu amekula nyama ameungua ameitema, hainogi. Ikinoga tena utatema nyama. Oh my God. Nataka niwatie moyo watu wa Rehobothi mwaka huu wa dhabihu, upendo uangalie mbele kwanza. Uanze upendo, ndipo utamtolea dhabihu Bwana. Nikavumilia mwamba, pima na kupima mpaka kwa Mwanisongole marehemu. Nimeitwa nenda karipoti, nimeenda pale Ubungo na vyeti vyangu na yeye akatuma wa kwake wakapime. Mara nimeambiwa huyu jamaa hapana, kwa unene huu kuna jambo hapa. Hapa sasa namwambia mke wangu, ile uliniloga. Si kitu cha kawaida cha hivi. Kwa vijana wa enzi zetu umeacha, ila mwamba nimo tu. Pima na kupima na kupimaga na kupimaga. Siku nyingine mama mkwe ananiangalia kilikoti, alikuwa anipende, ananicheki, anionee huruma. Hapa ananiambia, hivi bado nataka kuoa tu. Naambia ndio ninaanza sasa. Nikaitwa siku nyingine kwao nyumbani, nimekaa nafikiri wameniita kuna chamani. Naambiwa tupe maelezo hapa. Kwa mwaka kwa mwezi unapata shilingi ngapi? Unakula ngapi? Unaweka ngapi? Na mtoto wetu atakula ngapi? Na ukitakapo, yani budget niweka kwa wapi? Mwamba akasema nitawaletea kesho. Nikachora ya uongo. Sasa shida za kuchora. Sijawahi kula diet, naweka hapa nitakula diet. Kwa nini? Upendo. Ukitaka mwaka huu tumtikise Bwana kwa ajili ya dhabihu ya 2025, acha upendo utangulie mbele, na tukiweka upendo tutatikisa. Kinachomsukuma Yesu Mungu si kwa sababu anataka jionyeshe, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda. Hajatoa kinachomsukuma kumtoa mwana wake wa pekee, upendo. Umeandaa nini dhabihu ya mwaka huu? Achana na vile ulivyofanya mwaka jana, nenda zaidi ya hapo. Na unafanya hivyo si kwamba unataka kujionyesha, ni kwa sababu unampenda. Jamani, kama ni amina, simuitika amina. Yaani hapa nimeongea mwanangu huyu mama mchungaji yule yuko Morogoro, asema ni baba wewe, angekuwepo mimi angekaa hapa ningemuonyesha upendo. Hii ni kitu cha ajabu sana. Upendo ndio unatusukuma tuweze kufanya dhabihu isiyokuwa ya kawaida. Kuna mtu hajanielewa. Kuna mtu hajanielewa. Shika hiyo. Nyuma ya utoaji wowote wa dhabihu, andika. Nyuma ya utoaji wowote wa dhabihu wa kweli upo upendo wa kweli. Nyuma ya utoaji wa dhabihu ya kweli kuna upendo wa kweli.
Nyuma ya utoaji wako wa dhabihu wa kweli kuna upendo wa kweli. Niliona pale nyumbani tunyama tuko tudogo tu, mama nasikia watoto tutakula maharage. Hii ale baba. Kuna jambo. Haya watoto yaache yale yakue. Yale maharage. Niliona kanisani. Nikamwambia ni makosa makubwa. Joy ni mwanangu nyumbani anaelewa. Kuna wakati nilikuwa pale wanakula maharage na kula nyama. Sasa watafanyaje? Mimi ndio bosi wa nyumba. Na mnakoseaga mlioolewa mko humu ndani ya kina mama. Umeona tu tunyama tudogo unaanza kuweka maji mengi michuzi ili wote mle. Hiyo ni tabia mbaya. Wape maharage watoto wale wakue. Mpe mume wako ale maharage. Siku nyingine uniite kwenye hao wanandoa. Yaani mimi unifananishe na watoto wao. Eti tu kwa kuona festival mpaka nashiba. Nyama ziko tatu tu, si mtengenezee mwenyewe wale baba. Na ukishaweka hivyo, baba najua anajinafasi nyumba ile sasa ndio baba.